Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Sio vibaya kumuomba Mungu akufunulie kujua mtumishi wa kweli ama mtumishi muongo. Unaweza kuomba na Mungu akakufunulia, sio vibaya. Kwa hekima ambayo Mungu ameshatupatia, kwa neno lake ambalo tunajifunza asubuhi, mchana, jioni, linatosha peke yake kujua na kutambua huyu yuko sahihi ama huyu yuko vibaya. Kwa hiyo ukitaka kila mmoja mpaka Mungu akufunulie, utampa Mungu kazi ambayo wakati mwingine sio ya kwake. Mungu ameshatupa mzani, neno lake, na kwa neno lake ndiko tunapima huyu mtumishi yuko sahihi ama huyo yuko wrong. Kwa neno lake, sio kila jambo kuomba. Mambo matatu ambayo unaweza ukazingatia ili kumjua mtumishi wa kweli. Jambo la kwanza, mtumishi wa kweli lazima akuambie Mungu anataka nini kwako. Mungu anataka nini kwako. Lazima akuambie hivyo mtumishi wa kweli. Lakini pia jambo la pili, mtumishi wa kweli lazima akuambie unatakiwa ufanye nini wewe Mkristo ili kumpendeza Mungu. Kwa sababu tunaishi kwa ajili ya Mungu. Na makoti kanisani na ngoma na nyimbo na kwaya na mahubiri, tunafanya vyote hivyo tukimwangalia Mungu. Kwa hiyo lazima mtumishi wa kweli akuambie unatakiwa ufanye hivi ili Mungu afurahi, unatakiwa ufanye hivi ili umpendeze Mungu, inatakiwa ufanye hivi ili umpendeze Mungu. Lazima mtumishi akuonyeshe dhahiri kwamba ni matendo yapi unatakiwa uyafanye wewe ili kumpendeza Mungu. Na jambo la tatu, mtumishi wa kweli yeyote hawezi kuona dhambi alafu akafumba macho. Mtumishi wa kweli hawezi kuona makosa yanafanywa na watu alafu akawa kama amekuwa kipofu. Mtumishi wa kweli lazima akemee dhambi, lazima akemee matendo mabaya pale ambapo anaona Wakristo au watu wanayafanya. Kwa hiyo mtumishi wa kweli anapoona watu wanafanya matendo ambayo hayampendezi Mungu, lazima akemee, lazima ashauri, lazima akataze watu, lazima awaambie kwamba mnayoyafanya hayampendezi Mungu. Hayo ni mambo matatu ambayo yatakusaidia sana kujua mtumishi wa kweli. Kwa hiyo dhambi sio toi kwamba utacheza nayo haitakupa madhara yoyote. Hapana, dhambi ni dangerous kwa Mkristo ambaye ni Mkristo wa kweli. Kwa hiyo na mtumishi wa kweli hawezi kufumba macho anapoona watu anaowaongoza wanatembea katika tope, wanafanya matendo ambayo hayampendezi Mungu. Hayo ni mambo matatu ambayo yanaweza kukusaidia sana kumjua mtumishi wa kweli. Ufanye hivyo. Kwa hiyo ukiwa na mtumishi, ajalishi ni mchungaji, anaitwa apostle, anaitwa mtume, nabii, kama hatembei, hazunguki katika ya mambo matatu mara kwa mara kuongea na watu wake, weka alama ya kuuliza. Yawezekana ameshaenda vibaya, yawezekana alianza vizuri sasa amekosea njia, yawezekana alianza na njia mbaya mpaka hivyo anaendelea hivyo. Kwa hiyo mizani ya kumpima mtumishi wa Mungu ama mtumishi wa kweli ni pamoja na kunena neno la kweli ambalo litawachoma watu moyo. Yesu aliongea maneno na yale maneno yakawachoma watu moyo. Kwa nini alichoma watu moyo? Kwa sababu ni maneno ambayo yalizunguka katika haya mambo matatu. Mungu anataka tufanye nini? Akaambia watu wanatakiwa wafanye nini ili kumpendeza Mungu, na pia akaongea na dhambi za watu. Sasa mtumishi anaposimama anaongea makosa ya watu, anakemea dhambi, anakemea matendo maovu ya watu, wewe unamuona kama vile anajoki bwana, wewe unamuona kama vile ni mbaya. Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ulikuwa unakaa tu na watu lakini hauonyeshi mambo haya matatu, ni kuombe urudie. Ambia watu Mungu anataka nini, ambia watu wanatakiwa kufanya nini ili kumpendeza Mungu. Na unapoona makosa watu wanafanya, usimezee mate wala usivae miwani meusi kama uone, unayaona, kemea na watu wanyooke. Hayo matatu ndio yananyoosha watu. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Mackems Swedi na hii ni DC Connect, The Man Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.